Ni Argentina ya Lionel Messi iliyoshinda kombe la dunia la tatu katika historia yake baada ya mechi ya fainali iliyoifanya Ufaransa kuvuta pumzi baada ya kuelemewa. Argentina wametoa kombe kwa kushinda mfululizo kupitia mikwaju ya penalti tangu mwaka 1986 katika enzi ya Diego Maradona. Argentina imekuwa ikiwinda taji la ulimwengu. Ilikuwa ngumu, lakini Lionel Messi na vijana wake waliweza kurudisha kombe huko Buenos Aires. Mashallah, ni furaha kubwa mno kwa Lionel Messi na Argentina. Messi ambaye alikuwa kwenye upinzani mkubwa sana na Cristiano Ronaldo wa kule Ureno. Lakini Mungu si Athumani. Messi amechukua na kumpiku star mwenzake ambaye wote wanamaliza zama zao. Ukizungumzia kombe la dunia, unazungumzia mchuano wa kimataifa wa mchezo wa soka kwa wanaume. Iliamuliwa Mei 28 mwaka 1928 na shirikisho la soka duniani FIFA kwa msukumo wa rais wake Jules Rimet. Ilikuwa wazi kwa timu zote za mashirikisho yaliyotambuliwa na FIFA, wakiwemo wataalamu waliojitofautisha katika hili na mashindano ya Olympic. Mpira wa miguu wakati huo ulitengwa kwa wastaafu, ambayo ilifanyika kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1930 huko Uruguay. Bingwa wa Olympic mwaka 1924 na mwaka 1928. Na kila baada ya miaka minne isipokuwa mnamo mwaka 1942 na mwaka 1946 kwa sababu ya vita kuu ya pili ya dunia. Tangu toleo la pili mnamo mwaka 1934, kombe la dunia limejumuisha awamu ya kufuzu kwa kanda za bara ambayo kwa sasa imeandaliwa na kila shirikisho la bara, na awamu ya mwisho ambayo inaleta pamoja timu zilizofuzu 16 kutoka mwaka 1934 hadi mwaka 1978, ya 24 kutoka mwaka 1982 hadi mwaka 1994, ya 32 kutoka mwaka 1998 katika nchi moja au zaidi kwa takriban mwezi mmoja. Awamu hii ya sasa inajumuisha raundi ya kwanza kwa makundi ambayo zinafuzu timu 16 kwa hatua ya mtoano kutoka katika hatua ya 16. Nchi mwenyeji wa awamu ya mwisho ameteuliwa na FIFA na inafuzu moja kwa moja. Kati ya matoleo 22 yaliyoshindaniwa hadi mwaka 2022, ni mataifa 8 tu ambayo tayari yameshinda taji angalau mara moja. Brazil, timu pekee iliyocheza katika hatua zote za mwisho za mashindano hayo, inashikilia rekodi ya kuwa na mataji matano ya dunia na kushinda haki ya kuhifadhi kombe la Jules Rimet mnamo mwaka 1970 baada ya ushindi wake wa tatu wa fainali katika mashindano hayo. Na Pele ndiye mchezaji bingwa wa dunia mara tatu pekee. Italia na Ujerumani wana mataji manne. Lionel Messi anachukua taji hili wakati huu wa zama zake za kustaafu soka na kwa mara ya kwanza baada ya kufanya mengi makubwa kwenye soka. Hicho ndo ambacho alikuwa amebaki kukitwaa. Lionel Messi alizaliwa Juni 24 mwaka 1987 huko Rosario, Santa Fe, mtoto wa tatu kati ya wanne wa Jorge Messi, meneja wa kiwanda cha chuma, na mkewe Celia Cuccittini ambaye alifanya kazi katika warsha ya utengenezaji wa sumaku. Kwa upande wa baba yake, yeye ni asili ya Kiitaliano na Kihispania, mjukuu wa wahamiaji kutoka eneo la kaskazini kati la Adriatic Marche la Italia, na kwa upande wa mama yake ni asili ya Kiitaliano. Na nikukumbushe tu, Lionel Messi alikulia katika familia iliyoshikamana, iliyopenda soka. Alianzisha mapenzi ya mchezo huo tangu akiwa mdogo, akicheza mara kwa mara na kaka zake wakubwa Rodrigo na Matias na binamu zake Maximiliano na Emmanuel Bianchi, wote wawili wakawa na soka wa kulipwa. Akiwa na umri wa miaka 4 akijiunga na klabu ya eneo la Grandoli ambako alifunzwa na baba yake, ingawa ushawishi wake wa kwanza kama mchezaji ulitoka kwa nyanyake mzaa mama Celia, ambaye aliandamana naye kwenye mazoezi na mechi.
Messi alijiunga na klabu ya Rosario alipokuwa na umri wa miaka 6. Katika umri wa miaka 6 alichezea Newell's. Alifunga takriban mabao 500 kama mwanachama wa The Machine of the 87. Kwa vile familia ya Messi ilikuwa na jamaa huko Catalunya, walitaka kupanga majaribio na Barcelona mnamo Septemba 2000. Mkurugenzi wa timu ya kwanza Charlie Rexach alitaka kumsajili mara moja, lakini bodi ya wakurugenzi ilisita. Wakati huo haikuwa kawaida sana kwa vilabu vya Ulaya kusajili wachezaji wa kigeni wa umri huo mdogo. Mnamo tarehe 14 Disemba, uamuzi wa mwisho ulitolewa kwa Barcelona kuthibitisha kujitolea kwao. Na Rexach, bila karatasi nyingine, alitoa mkataba wa kitambaa cha karatasi. Mnamo Februari 2001, familia ilihamia Barcelona, ambapo walihamia kwenye ghorofa karibu na uwanja wa klabu pale Nou Camp. Katika mwaka wake wa kwanza nchini Uhispania, Messi hakucheza na watoto wachanga mara chache kutokana na mzozo wa uhamisho na Newell's. Kama mgeni, angeweza tu kupangwa katika mechi za kirafiki na ligi ya Kikatalani. Mbali na soka, alijitahidi kujiunganisha katika timu. Tayari amehifadhiwa kwa asili. Alikuwa kimya sana hivi kwamba wachezaji wenzake waliamini kuwa alikuwa ni bubu. Akiwa nyumbani, alipata shida ya nyumbani baada ya mama yake kurejea Rosario na kaka zake na dada yake mdogo Maria Sol. Wakati huo yeye alikaa Barcelona na baba yake. Baada ya mwaka mmoja katika akademi ya vijana wa Barcelona La Masia, hatimaye Messi alisajiliwa katika shirikisho la soka la kifalme la Uhispania RFEF mnamo Februari 2002. Sasa akicheza katika mashindano yote, alifanya urafiki na wachezaji wenzake ambao miongoni mwao walikuwa ni Cesc Fabregas na Gerard Pique. Baada ya kukamilisha matibabu yake ya homoni za ukuaji akiwa na umri wa miaka 14, Messi alikuwa sehemu muhimu ya Baby Dream Team, timu kubwa zaidi ya vijana ya Barcelona. Katika msimu wake wa kwanza kamili 2002 hadi 2003 alikuwa mfungaji bora akiwa na mabao 36 katika michezo 30 akiwa na Cadets A ambaye alishinda mataji matatu ya ligi ya vikombe vya Uhispania na Kikatalani. Fainali ya Copa Catalunya, ushindi wa 4-1 dhidi ya Espanyol, ilijulikana katika hadithi za vilabu kama Partido de la Mascala, fainali ya Maski. Wiki moja baada ya kuvunjika mfupa wa shavu wakati wa mechi ya ligi, Messi aliruhusiwa kuanza mchezo kwa sharti la kuvaa kinga ya plastiki. Punde si punde baada ya kuzuiwa na kinyago hicho, alivua na kufunga mabao mawili katika dakika 10 kabla ya kubadilishwa kwake. Mwishoni mwa msimu alipokea ofa ya kujiunga na Arsenal, ikiwa ni mara yake ya kwanza kutoka klabu ya kigeni. Wakati huo Fabregas na Pique waliondoka nyakati hizo kwenda Uingereza, yeye alichagua kubaki Barcelona. Ni mmoja wa wachezaji bora zaidi wa wakati wote. Messi alishinda tuzo 7 za Ballon d'Or, viatu vya dhahabu, hadi alipoondoka katika klabu hiyo mwaka 2021. Alikuwa anatumia maisha yake yote ya kitaaluma akiwa na Barcelona, ambapo alishinda mataji 35 yaliyoweka rekodi ya klabu, yakiwemo 10 ya La Liga, 7 ya Copa del Rey na mataji manne ya UEFA Champions League. Akiwa na nchi yake alidai mataji ya Copa American ya mwaka 2021 na Kombe la Dunia la FIFA la mwaka 2022. Mfungaji mahiri na mchezaji mbunifu, Messi alishikilia rekodi za kufunga mabao mengi zaidi katika La Liga na msimu wa ligi ya Ulaya 50, hat-trick nyingi zaidi La Liga 36 na UEFA Champions League 8 na pasi nyingi za mabao kwenye La Liga 192. Msimu wa La Liga 21 na Copa America 17. Pia anashikilia rekodi ya kufunga mabao mengi ya kimataifa na mwanaume wa Amerika Kusini ambayo ni mabao 98. Messi amefunga zaidi ya mabao 750 ya wakubwa katika maisha ya soka kwa klabu na nchi, na ana mabao mengi zaidi ya mchezaji kwa klabu moja ambayo ni mabao 672. Messi alizaliwa na kukulia katikati mwa Argentina. Alihamia Uhispania akiwa na umri wa miaka 13 kujiunga na Barcelona ambayo alichezea kwa mara ya kwanza Oktoba 2004. Akiwa na umri mdogo wa miaka 17. Alijiimarisha kama mchezaji muhimu kwa klabu katika kipindi kilichofuata miaka mitatu, na katika msimu wake wa kwanza ambao haukukatizwa mnamo 2008 hadi 2009. Alisaidia Barcelona kupata mataji matatu ya kwanza katika kandanda ya Uhispania. Mwaka huo akiwa na umri wa miaka 22, Messi alishinda Ballon d'Or yake ya kwanza. Misimu mitatu yenye mafanikio ilifuata, huku Messi akishinda Ballon d'Or 4 mfululizo na kumfanya kuwa mchezaji wa kwanza kushinda tuzo hiyo mara 4 katika msimu wa mwaka 2011 hadi 2012. Aliweka rekodi za La Liga na Ulaya kwa mabao mengi zaidi katika msimu mmoja, huku akijiimarisha kama mfungaji bora kwa muda wote wa Barcelona. Misimu miwili iliyofuata, Messi alimaliza wa pili kwa tuzo ya Ballon d'Or nyuma ya Cristiano Ronaldo, hasimu wake wa kazi, kabla ya kurejea kiwango chake bora katika kampeni za 2014 hadi 2015 na kuwa mfungaji bora wa muda wote wa La Liga na kuiongoza Barcelona mataji matatu ya kihistoria. Baada ya hapo alitunukiwa tuzo ya Ballon d'Or ya 5 mwaka 2015. Messi alichukua unahodha wa Barcelona mwaka 2018 na mwaka 2019 akashinda Ballon d'Or ya 6. Baada ya kumalizika kwa mkataba wake, Messi alisaini PSG mnamo Agosti 2021. Katika mashindano ya vijana alishinda mashindano ya dunia ya vijana ya FIFA ya 2005, akimaliza mashindano hayo na mpira wa dhahabu na kiatu cha dhahabu na medali kede kede ya Olimpiki kwenye Olimpiki ya mwaka 2008. Mtindo wake wa uchezaji kama mpiga chenga duni na anayetumia mguu wa kushoto ulilinganishwa na swahiba wake Diego Maradona, ambaye alimtaja Messi kama mrithi wake baada ya mechi yake ya kwanza mnamo Agosti 2005. Messi alikuwa Mwargentina mwenye umri mdogo zaidi kucheza na kufunga katika kombe la dunia la FIFA ambapo ilikuwa ni mwaka 2006, na alifika fainali ya 2007 Copa America ambapo alitajwa kuwa mchezaji mchanga wa mashindano hayo akiwa nahodha wa kikosi hicho kuanzia Agosti 2011. Aliongoza Argentina kufika fainali tatu mfululizo kombe la dunia la FIFA la mwaka 2014 ambalo alishinda mpira wa dhahabu na Copa America 2015 na 2016, akishinda mpira wa dhahabu katika toleo la 2015. Baada ya kutangaza kustaafu kwake kimataifa mnamo mwaka 2016, alibadilisha uamuzi wake na kuiongoza nchi yake kufuzu kwa kombe la dunia la FIFA la mwaka 2018, kumaliza nafasi tatu kwenye Copa America ya 2019 na alishinda Copa America 2021 huku akishinda mpira wa dhahabu na dhahabu. Mafanikio hayo yalimfanya kupokea Ballon d'Or ya 7 kwa mwaka 2021. Mnamo 2022 alikuwa nahodha wa nchi yake na kushinda kombe la dunia la FIFA la 2022 ambalo alishinda mpira wa dhahabu kwa mara ya pili. Mwanasoka anayelipwa pesa nyingi zaidi duniani kwa miaka mitano kati ya sita kati ya 2009 na 2014, na aliorodheshwa kuwa mwanariadha anayelipwa zaidi duniani na Forbes mwaka 2019 na 2022. Messi alikuwa miongoni mwa watu 100 wenye ushawishi mkubwa zaidi duniani wa Time mwaka 2011 na mwaka 2012. Februari 2020, Alitunukiwa tuzo ya mwanaspoti bora wa dunia wa Laureus, hivyo kupelekea kuwa mwanasoka wa kwanza na mwanamichezo wa kwanza wa timu kushinda tuzo hiyo. Baadaye mwaka huo huo, Messi alikuwa mwanasoka wa pili na mwanamichezo wa pili wa timu kuvuka dola bilioni 1, ambapo ilikuwa ni katika mapato ya kazi. Hakika kwa mafanikio hayo makubwa, ni kweli kwamba Messi amestahili, kwani hii ni sawa na kusema alishafanya yote katika soka, ilibaki hilo tu ambayo ni kombe la dunia. Huyu ndio Lionel Messi, hii ndio Argentina, mabingwa wapya wa kombe la dunia. Langu jina The Sport Lady Deborah Munisi. Makala hii imeandaliwa na Emmanuel Charles.